Natumai mapumziko ya mwisho wa wiki yamekwenda vizuri kwako mtazamaji wa Clouds TV. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Kamati ya Mufti Mkuu wa Tanzania iliyopewa majukumu ya ufuatiliaji wa mali zote za BAKWATA zilizoporwa imeeleza kuwa itahakikisha kila aliyepora mali za Waislamu anazirejesha. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Asia Matona.
Julai 6, Rais Dr. John Pombe Magufuli akihutubia Baraza Kuu la Idi aliahidi kuhakikisha mali za Waislamu zilizoporwa zinarejeshwa na kumshauri Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kuandaa tume au chombo kitakachofuatilia mali za Waislamu. Ni takribani siku 30 zimepita tangu kuundwa kwa tume hiyo iliyopewa siku 90 kuhakikisha inakabidhi ripoti ya mali zilizoporwa kisha Mufti Mkuu wa Tanzania kuchukua hatua. Hii leo makamu mwenyekiti wa tume hiyo Sheikh Isa Othman anajitokeza na kuomba ushirikiano.
Tumechukua hatua mbalimbali ya kukusanya hizo taarifa ikiwemo pamoja pengine hiyo ilikuwa ni document ya ndani ya mufti mwenyewe kuwataka viongozi wote wa baraza kuanzia ngazi ya mkoa mpaka chini watoe ushirikiano wa taarifa, maelezo na dokumenti mbalimbali.
Tume hiyo yenye jumla ya wajumbe 8 itazunguka nchi nzima kukagua mali za BAKWATA ikiwemo misikiti, viwanja, mashamba.
Kwamba tume hii inafanya kazi kwa ushirikiano na wataalamu mbalimbali na vyombo mbalimbali. Pale itakapolazimika kwa namna moja ama nyingine kwamba nyaraka zile hatuwezi kuzipata mpaka tupate msaada wa kupata nyaraka zile, basi tunayo fursa hiyo ya kutumia na kuzipata hizo nyaraka. Hilo vile vile lisiwe na wasiwasi.
Tume hiyo inajumuisha wataalamu wa sekta mbalimbali ambapo kwa sasa zimebaki siku 60 kabla ya kumaliza muda wake wa siku 90 waliopewa kukabidhi ripoti.
Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya Waislamu kote nchini kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj, wafanyabiashara wa mbuzi soko la Vingunguti wameeleza ugumu wa biashara katika msimu huu. James Liatu amewatembelea wafanyabiashara hao na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa na Doto Bahemu.
Hapa ni katika soko la Vingunguti jijini Dar es Salaam ambapo wanaonekana wauzaji wakitoa uchambuzi wakielewana bei na wateja wao. Kilio cha wafanya biashara hawa ni ugumu wa biashara unaoelezwa kuchangiwa na hali ngumu ya maisha.
Msimu huu wanunuzi wenyewe wamekuwa adimu, alafu sehemu nyingi mbuzi zimemwagwa, tofauti na zamani tumezoea Vingunguti tu.
Kifupi kwamba biashara kwa safari kidogo imekuwa chini tofauti na ya mwaka jana. Hii inatokana na kidogo uchumi wa watu wa mmoja mmoja mfukoni.
Hapa mfanyabiashara huyo anabainisha utofauti wa mapato kati ya sikukuu kama hii mwaka jana na hali ilivyo kwa mwaka huu.
Kwa mfanyabiashara mmoja mmoja kwa siku kuna uwezo wa kuingiza kama 200,000 mpaka 300,000. Lakini leo kwa siku mtu anaweza kutoka hapa na 20,000 mpaka 30,000.
Clouds TV imezungumza na baadhi ya wananchi waliokutwa wakifanya manunuzi ya mbuzi kwa ajili ya sikukuu ambao wanaeleza walivyojiandaa kusherehekea.
Mimi nataka hapa na nunulia mbuzi ina hapa nunulie 20 mbuzi 20 kwa safi sana hapa na Tanzania nzima, nashukuru Mungu.
Tumekuja hapa kununua mbuzi wa kesho sikukuu, kwa ajili ya kusherehekea sikukuu zetu za kuchinja. Kama hivyo inavyojulikana kwamba sikukuu ya kesho ni siku ya kuchinja.
Nasi Clouds Media Group tunaotakia Waislamu kote ulimwenguni sikukuu njema ya Eid el-Hajj, tukisisitiza kusherehekea kwa amani.
Nami niseme Eid Mubarak kwa Waislamu wote. Zaidi ya watoto 60 wenye matatizo ya mgongo wazi na vichwa vikubwa katika mikoa mitano ya Tanzania wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji na timu ya madaktari bingwa kutoka taasisi ya mifupa Muhimbili MOI katika awamu ya tatu ya upasuaji huo inayodhaminiwa na GSM Foundation. Dr. Bahemu ametuandalia taarifa hii.
Huu ni msafara wa madaktari bingwa kutoka taasisi ya mifupa Muhimbili MOI wakielekea katika mikoa mitano ya Tanzania bara kujaribu kuokoa uhai wa watoto waliozaliwa na matatizo ya mgongo wazi na vichwa vikubwa. Hii ni awamu ya tatu ya upasuaji huo unaodhaminiwa na GSM Foundation, ambapo katika awamu hiyo madaktari hao watafika katika mikoa ya Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Mara.
Kwa awamu hii ya tatu tunakwenda kwenye mikoa mitano ambao tunaondoka leo kuelekea Pwani ambako tutakuwa tarehe 12, 13 na 14. Kisha tutakwenda Tanga ambako tutafanya upasuaji katika hospitali ya Bombo Hospital Tanga. Tutakuwa kule kati ya tarehe 16, 17 na 18, muda wa siku tatu.
Baadaye madaktari hao wataweka kambi katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Mara, ambapo zaidi ya watoto 60 wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji katika awamu hiyo.
Tunategemea sio chini angalau watoto 60 tutawafanyia katika kempu hii na kwenda juu. Lakini watoto wote ambao watakuja kwenye kambi tiba watatibiwa na wenzetu wa GSM wamejitayarisha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwepo katika tiba hiyo.
Kwa upande wake, Halfan Kiwamba ambaye ni afisa habari wa kampuni ya GSM ametoa wito kwa viongozi wa maeneo husika kuwahimiza wananchi kuwapeleka wagonjwa kufanyiwa upasuaji.
Sisi kama GSM Foundation, cha kwanza tunaomba viongozi wa serikali na viongozi wa mkoa, RC, DC, watendaji kuwahimiza Watanzania ambao wapo katika maeneo yao waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata tiba hii ambayo bure ambayo tunatoa sisi GSM Foundation kushirikiana na taasisi ya mifupa MOI.
Katika awamu ya kwanza na ya pili, madaktari hao walikwenda katika mikoa 9 ambapo zaidi ya watoto 800 wenye matatizo ya mgongo wazi walifanyia uchunguzi na 140 walifanyiwa upasuaji.
Baada ya uteuzi wa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds 360 ya Clouds TV kwenda kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbulu, watangazaji wenzake wa kipindi hicho wamemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli na kutoa mitazamo yao. Taarifa ambayo imeandaliwa na Jerome Risasi inasomwa hapa na Sofia Kesi.
Rais Dr. John Pombe Magufuli jana amefanya uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya 11 ili kujaza nafasi zilizokuwa wazi katika halmashauri hizo. Mmoja kati ya wateule hao ni aliyekuwa mtangazaji wa Clouds 360 ya Clouds Media, Hudson Kamoga, ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu. Kwa Clouds tunajivunia kumjenga ndugu Kamoga na hatimaye rais kumwamini. Muda umefika sasa kwa yeye kwenda kuwatumikia wananchi wa Mbulu na Tanzania kwa ujumla. Watangazaji wenzake wa Clouds 360 wameona hiyo ni fursa kwa Kamoga, na hapa wanazungumza namna walivyoguswa na uteuzi huo.
Nikapokea taarifa hizo kwa mshtuko, kwa sababu najua Hudson Kamoga hata kuwepo tena kwenye set mara baada ya siku chache zijazo, na tutakuja kupata mtu mwingine ambaye pengine sasa naye sijui atakuwa anitania mkwe, sijui atakuwa ananitania namna gani, lakini kwa sababu ndio mambo ya kazi, kazi lazima kuna kukua, kazi kuna kufa, kazi kuna kubadilishwa, kazi kuna kuwa demoted kwenye nafasi tunazopewa. Kwa hiyo nimepokea pia kwa furaha kwa sababu Hudson Kamoga sasa hivi anakuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu.
Mheshimiwa Rais anafahamu anahitaji watendaji wa namna gani, na ndio maana ile nafasi amempa Hudson Kamoga. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli hajakosea kumteua Hudson Kamoga. Mimi tangu nimeanza naye kipindi cha 360 ni miaka mitatu sasa imepita, nimeona utendaji wake.
Nimefurahia sana kwa niaba ya kakangu Hudson, rafiki yangu mpendwa sana, comrade tulikuwa tunaitana pale. Nimefurahi kwa sababu nafikiri anastahili tena sana. Kwa kila kazi naona Hudson anapatiwa, anajitahidi tena sana. Lakini hata pia pale pale kwenye kipindi tulikuwa tunaona tuna maono haya. Yaani kabisa hata kabla Mheshimiwa Rais kutupigia simu, tulikuwa tunapenda kumuita majina ya kiongozi, DC, RC. Kwa hiyo unaona kama ndo amefika kwenye nafasi yake. Unajua Mungu akikutengulia sana nafasi, hatafanyaje, lazima itakuwa yako. Kwa hivyo nimefurahia sana Hudson, namtakia kila la heri.
Na huu ndio ushauri wa watangazaji hao kwa Hudson Kamoga mara atakapoenda kuyatumikia majukumu yake mapya.
Hudson akaonyesha tofauti. Unajua, nimeangalia kwenye social media zote, uteuzi ulikuwa watu wengi, lakini mtu anaongelea Kamoga. Kuna watu wanaongelea mazuri, kuna watu wanaongelea mabaya. Sasa akaonesha kwamba rais hakumpendelea, akaonesha kwamba rais hakuwa amechagua tu mtu wa kawaida kuweza kumpa nafasi, ila kumpa nafasi mtu ambaye anaweza kufanya kitu katika jamii. Hilo la kwanza. La pili, Hudson Kamoga aende kwenye halmashauri akiwa ni mtu mwangalifu sana. Miaka michache iliyopita mimi kufanya kazi kwenye na watu wa halmashauri, mida saa 7 7 hivi, saa 8 saa 8 saa 9 unaletea dokezo mezani, ili hapa bosi, ulipigie signature. Hudson Kamoga atumie busara, atumie uweredi wake aliokuwa nao, atumie network pia aliokuwa nayo ya kuwapigia simu na confirm payments na issue mbalimbali kwenye halmashauri, kwa sababu inawezekana kawa wanamtest. Kutest kwenye serikali ipo.
Kwa upande wangu mimi kumkosa Itaniumiza sana. Lakini la mwisho pia namtakia kila la heri, akafanye kazi kama Mheshimiwa Rais alivyomwahidi, akamuonyeshea hajakosea, akawa prove wrong watu ambao walikuwa wanaandika kwenye mitandao kwamba hawezi kufanya ile kazi, akawaonyeshee kwamba yeye ni mtu wa namna gani au anaweza kuwa kiongozi kwenye halmashauri ya Mbulu.
Kwa yote amtangulize Mwenyezi Mungu kwanza, alafu pia aangalie kwenye zile vitu ambavyo tumejifunza huku tukiwa Clouds, ambao ndio fursa moja hapo hapo, kuangalia fursa, kujiongeza weledi katika kazi. Kwa hivyo zozote akiwa nazo Mwenyezi Mungu mbele, akiangalia pale weledi wa kazi yake, akishirikiana na watu, akitengeza ile teamwork ambayo tunajua watu wanafanya pamoja kifamilia, akiwasikiliza wananchi wake pale wilayani, nafikiri Mwenyezi Mungu atamuongoza vizuri sana. Kutakuwa na changamoto moja mbili tatu, kwa sababu pia ni mazingira mapya kwake, lakini hakuna lisilowezeka chini ya jua.
Sisi wa Clouds Habari tunamtakia kila laheri Hudson Kamoga katika utekelezaji wa majukumu yake mapya huko Mbulu, na Mungu ambariki.
Ni kweli kabisa, tunaendelea kumwombea na kumtakia kila laheri, Mwenyezi Mungu akamsimamie na kumuongoza katika majukumu yake mapya. Timu ya vijana kutoka shirika la misaada ya Norwegian Church Aid NCA na baadhi ya watendaji wameanza msafara kuelekea baadhi ya mikoa ikiwemo Shinyanga pamoja na Singida kuhamasisha usafi wa mazingira. Taarifa kutoka studio inasomwa na Tamimu Adamu.
Kwa kipindi kirefu sasa, wilaya za Mkalama, Kishapu, Hanang na Mbulu zinatajwa kama maeneo ambayo watu wake hawana matumizi sahihi ya vyoo, upatikanaji wa maji safi na salama na usafi wa mazingira, na hivyo kuweka rehani afya za watu. Shirika la misaada ya Norwegian Church Aid NCA kwa kushirikiana na vijana wa Youth Can wanaandaa kampeni ya wiki mbili kwenda katika wilaya hizo kuhamasisha usafi wa mazingira kwa jamii.
Silali, silali, nawaza, nawaza, mawazo tele kichwani, ukijani, ukijani uliotanda wa kwanza, wapi sasa jamani? Mazingira safi na maji salama, kwa afya bora sote tuungane. Mazingira safi na maji salama, kwa afya bora sote tuungane.
Zakayo Makobero ni afisa mradi usafi wa NCA na hapa anazungumzia lengo la kampeni hiyo inayohusisha vijana ambao wamepewa mafunzo ya usafi wa mazingira kwa zaidi ya miezi 4.
Lengo la kampeni hii ni kuhamasisha zoezi zima la usafi wa mazingira pamoja na usafi binafsi kwa mtu mwenyewe. Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu maeneo haya ambayo tumeaddress ni maeneo ambayo tumeona yana matatizo makubwa sana katika swala zima la usafi wa mazingira na huduma za upatikanaji wa maji safi na salama.
Nizar Mtangi ambaye ni mratibu wa shughuli za vijana NCA anazungumzia lengo la kutumia vijana kwenye kampeni hiyo.
Tunatumia vijana kwa sababu wao ndo wako wengi na wana nguvu, they have a lot of energy, na tuna imani wao wana uwezo wa kuweza kufikisha ujumbe haraka zaidi.
Baadhi ya vijana ambao wamepatiwa mafunzo ya elimu hiyo ya mazingira na usafi binafsi wanaeleza namna walivyojiandaa kutekeleza kampeni hiyo.
Kauli yetu mbiu tunasema ya kwamba mazingira safi na maji salama ni bora kwa afya zetu, hivyo basi kila mmoja anapaswa kuyatunza. Kwa hiyo sisi kama vijana, kazi yetu kubwa ambayo tunaenda kufanya ni kutoa hamasa na kuhakikisha kabisa kwamba wananchi ambao tunawafikia basi huu ujumbe unaweza kuwafikia vyema.
Sisi kama vijana, kama Daniza alivyotangulia kusema kwamba tushajengewa uwezo na tuna elimu ya kutosha kuhusu masuala haya, tunaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kufanya kazi kwenye maeneo yaliyotangulia kutajwa, na tunaahidi kuhakikisha kwamba elimu inawafikia walengwa na tutafuatilia kuona wanabadilika.
Na hapa mlezi wa vijana hao anataja matarajio ya kampeni hiyo itakayochukua wiki 2 katika hatua ya kwanza.
Tatizo la usafi wa mazingira pamoja na maji ni tatizo ambalo limekuwa kubwa na sugu. Kwa hiyo maeneo ambayo yametajwa ndio maeneo ambayo tutayapitia kwa ajili ya kwenda kuwahamasisha watu, kuwahimiza na kutoa elimu ya namna ya kujitunza wao wenyewe, usafi wa mazingira pamoja na maji.
Na nini tutafanya kama shirika? Tunakuwa tunafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa sababu mabadiliko ni kitu ambacho kinachukua muda kumtoa mtu katika tabia ambazo alikuwa amezizoea kumweka katika tabia zingine.
Ni utaratibu ambao unachukua muda mrefu, lakini sisi kama shirika tumejipanga vizuri kwamba tutakuwa tunafanya ufuatiliaji tukishirikiana na wadau mbalimbali ambao wapo katika hizo wilaya husika.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kesho anatarajiwa kuwasili mjini Lusaka nchini Zambia kwa ziara ya siku 3, ambapo pamoja na mambo mengine atahudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa sita wa Jamhuri ya Zambia Edgar Lungu zitakazofanyika kesho kutwa Septemba 13, 2016 katika jiji la Lusaka. Rais Magufuli anafanya ziara hii ya kwanza nchini Zambia akiwa pia ni mwenyekiti wa kamati ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Na siku moja baada ya tetemeko la ardhi kuikumba mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa, serikali mkoani Mwanza imesema hakuna athari iliyoripotiwa kutokea hadi sasa kwa baadhi ya maeneo katika jiji hilo. Taarifa ya Salum Mwenye Mkuu inasomwa na Asia Matona.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametoa kauli hiyo baada ya kuagana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyekuwa akielekea mkoani Kagera kuangalia athari za tetemeko hilo. Mongella ambaye alikuwa ameongozana na kamati ya usalama ya mkoa huo, akizungumza na Clouds TV amesema pamoja na kutopokea taarifa mbaya, bado serikali ya mkoa huo inaendelea kufanya uchunguzi.
Niseme tu kwenye mkoa wa Mwanza tetemeko lilifika, lakini tunashukuru Mungu kwamba hakukuwa na madhara ya vifo wala upotevu wa mali au uharibifu. Madhara yamekuwa madogo sana, tetemeko na ule mshtuko wa watu tu. Lakini bado tunaendelea kufuatilia kama kwenye maeneo ya visiwa kuna madhara, lakini mpaka sasa taarifa tulizonazo hakuna madhara.
Na hii ndio rai kwa wananchi wa jiji hilo kuchukua tahadhari za mapema juu ya matetemeko ya ardhi kipindi yanapotokea.
Tunaambiwa wataalamu wanasema matetemeko ya ardhi haya yanaweza kupiga yakarudi mara mbili mara tatu, kukawa na mitikisiko mingine baada ya tukio kubwa kutokea. Kwa hiyo tunaendelea kutoa taarifa ili viongozi wakae karibu na wananchi.
Kwa faida tu ya wananchi, ni tahadhari zipi za haraka ambazo wanaweza kuzichukua hivi sasa?
Wataalamu wametawanyika ili kutoa elimu.
Tetemeko la ardhi lenye nguvu ya kipimo cha 5.7 siku ya jana lilipiga mikoa ya Kagera, Mwanza na Mara, ambapo hadi sasa vifo 16 na majeruhi 253 wameripotiwa mkoani Kagera.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ya Benson Eustace ambayo imesomwa na Tamimu Adamu, lakini sio Asia Matona kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali. Lakini baadaye tutakuletea taarifa ya Waziri Mkuu kushiriki ibada maalum ya kuwaombea marehemu waliotokana na tetemeko hilo. Lakini kwa sasa hebu tumuone Mwewe ameelekea wapi.
Ndugu zangu, Mwewe anafurahi mno pale anapoonyesha jambo ambalo halijakaa sawa, kisha wahusika mkalifanyia kazi. Mwewe anafarajika. Sasa wiki kadhaa zilizopita, Mwewe aliwaonyesha kituo hiki cha daladala Tabata Relini. Kilikuwa taabani, kilikuwa taabani mno. Mnakikumbuka kituo hiki? Hebu kiangalieni hicho. Mumekiona eh? Kwa kweli kituo kilikuwa kiko hali mbaya. Abiria wa kituo hiki walikuwa mvua yao, jua lao, hakukuwa hata na sehemu ya kujistiri. Sasa Mwewe leo anawapongeza sana wahusika kwa kufanyia kazi alichowaonyesha Mwewe. Tazama sasa, kituo kimekuwa kwenye hali nzuri, abiria wanapumzika bila usumbufu wowote. Haya ndiyo matunda mazuri ya kazi ya Mwewe. Sasa jambo moja tu, wafanya biashara ndogo ndogo, tafadhalini msikivamieni kituo. Hapo ni kwa ajili ya abiria tu. Baada ya kuwaonyesha, Mwewe anawashukuru sana wahusika, kisha anaruka zake Mwewe huyo.
Siku zote kazi ya Mwewe huwa inafurahiwa sana. Ni wachache tu ambao wanachukia, lakini matokeo yake ndo kama haya. Asante sana Mwewe, tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.